Kuangamizwa kwa mfalme wa giza. Mwisho wa miaka 1000, Kristo anarudi tena duniani akiandamana na jeshi kubwa la waliokombolewa na malaika. Akiwa na utukufu wa ajabu, anawaamuru waovu waliokufa waamke katika ufufuo wa pili. Waovu watafufuliwa na hali yao ya magonjwa na kifo. Bwana wangu atakuja na watakatifu wote pamoja naye. Na siku hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima wa Mizeituni, utapasuka katikati yake na itakuwa bonde kubwa sana. Naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote. Siku hiyo kutakuwa na Bwana mmoja na jina lake moja. Zekaria 14 aya 5, aya 4 na aya 9. Yerusalemu mpya unaposhuka chini kutoka mbinguni katika mng'ao wake wa utukufu, unatua juu ya mahali palipotakaswa na kuandaliwa kuupokea. Na Kristo pamoja na watu wake na malaika wanaingia katika mji mtakatifu. Shetani anashauriana pamoja na malaika zake na kisha pamoja na hawa wafalme na mashujaa na wakuu. Wanatazama nguvu na idadi iliyopo upande wao na kusema jeshi lililomo ndani ya mji huo ni ndogo kulingana na lao, na hivyo linaweza kushinda. Wanaweka mipango yao kwa ajili ya kuimiliki Yerusalemu mpya, mji wa fahari na wenye utukufu. Ghafla wote wanaanza kujitayarisha kwa vita. Mafundi stadi wanaunda silaha za vita. Viongozi wa majeshi mashuhuri kwa ajili ya mafanikio yao wanapanga makundi ya umati wa maaskari wa vita katika kombania mbalimbali na katika divisheni mbalimbali za kijeshi. Ni vikosi vya kijeshi vya enzi zote. Shetani, amiri mkuu wa mashujaa, anaongoza jeshi, na malaika zake wanaungana na vikosi vyao kwa ajili ya pambano la mwisho. Kwa amri ya Yesu, malango ya mji wa Yerusalemu yanafungwa na jeshi la Shetani linauzingira mji na kujiandaa kwa ajili ya kuanza mashambulizi. Ufunuo 20 aya yake ya 7 mpaka 9. Sasa Kristo anatokea tena machoni mwa adui zake. Juu kabisa ya mji, juu ya msingi wa dhahabu unaong'aa, kuna kiti cha enzi juu na kilichoinuliwa. Juu ya kiti cha enzi anaketi Mwana wa Mungu akiwa amezungukwa na raia wa ufalme wake. Hakuna lugha inayoweza kusimulia wala hakuna kalamu inayoweza kuelezea uwezo na ukuu wa Kristo. Utukufu wa Baba wa milele unamfunika kabisa mwana wake. Mng'ao wa kuwepo kwake unaujaza mji wa Mungu na kumiminika nje kuvuka malango na kufunika dunia yote kwa miali yake. Mara tu vitabu vya kumbukumbu vinapofunguliwa na jicho la Yesu kuwatazama waovu, wanaona na kufahamu kila aina ya dhambi waliowahi kutenda. Wanaona kabisa mahali miguu yao ilipoteleza kutoka kwenye njia ya unyofu na utakatifu. Wanaona kabisa umbali ambao kiburi na uasi vilivyokuwa vimewachukua katika uvunjaji wa sheria ya Mungu. Ushawishi wa majaribu waliouenzi kwa kujitumbukiza katika dhambi, mibaraka iliyotumiwa vibaya, wajumbe wa Mungu waliodharauliwa, maonyo yaliyokataliwa, mawimbi ya rehema yaliyosukumwa nyuma kwa ukaidi, moyo wa kutotubu, yote haya yanaonekana kana kwamba yameandikwa kwa herufi za moto. Ulimwengu wote mwovu husimama kwenye kizimba cha Mungu kwa kosa la uhaini mkubwa kwa serikali ya mbinguni. Hawana wa kuwatetea kosa lao, hawana udhuru, na hukumu ya kifo cha milele itatamkwa kwao. Shetani anaona kwamba uasi wake wa hiari umemfanya asifae kwa ajili ya mbingu. Alikuwa amefundisha nguvu zake kupambana na Mungu. Kwa hiyo unyofu, amani na upatanifu wa mbinguni Kwake vingekuwa ni mateso makubwa sana. Mashutumu yake kwa rehema na haki ya Mungu sasa yamenyamazishwa. Lawama ambazo ametafuta kumtupia Yehova sasa zote zinatupwa kwake mwenyewe. Sasa Shetani anainama chini na kukiri haki ya hukumu yake. Ni nani ambaye hatakucha, e Bwana, na kulitukuza jina lako? Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu, kwa kuwa mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako, kwa kuwa hukumu zako zimefunuliwa. Ufunuo 15 aya yake ya 4. Hatimaye mamlaka ya Shetani yatafika mwisho wake. Nami nitakuangamiza, ewe kerubi ufunikae, kutoka katikati ya mawe ya moto, nitakulaza chini, nitakulaza mbele ya wafalme ili wapate kukutazama. Nitakufanya kuwa majivu juu ya nchi, machoni pa watu wote wakutazamao. Utakuwa kitu cha kutisha, wala hautakuwapo tena hata milele. Ezekieli 28 aya 6 mpaka 8 na Ezekieli 28 aya 16 hadi 19. Moto hushuka chini kutoka mbinguni kwa Mungu. Nchi inavunjika vunjika. Silaha zinafichwa katika mashimo yake na kufunikwa. Ndimi za moto uteketezao zinafunuka kutoka kila upande wa shimo. Miamba yote inawaka moto. Siku imefika ambayo inawaka kama tanuru. Viumbe vya asili vinaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zinateketea. Malaki 4 aya ya kwanza na Petro wa pili 3 aya yake ya 10. Uso wa dunia huonekana kama fungu moja kubwa lililoyeyuka, ziwa kubwa la moto linalochemka. Ni muda wa hukumu na kuangamia kabisa kwa waovu. Ni siku ya kisasi cha Bwana na mwaka wa malipo kwa ajili ya kuishindania Sayuni. Isaya 34 aya 8. Waovu hupokea malipo yao duniani. Mithali 11 aya 31. Hatimaye waovu watateketezwa kwa mwako wa moto usafishao shina na tawi. Shetani ni shina na wafuasi wake ni matawi. Malaki 4 aya ya kwanza mpaka ya 3. Adhabu kamili ya sheria imepatilizwa. Madai ya haki yametimizwa na mbingu na nchi zinatazama na kutangaza haki ya Yehova. Dunia yote inastarehe na kutulia. Wenye haki wanaanza kuimba. Isaya 14 aya 7. Moto utakao wateketeza waovu huitakasa dunia. Kila alama ya laana imeondolewa. Hakuna moto wa jehanamu ya milele ambao ni ukumbusho wa kutisha wa matokeo ya dhambi utakaowaka daima mbele ya watakatifu.